Imejaa tena.
Eh, sijui labda imejaa. Sheikh, salamu alaikum.
Asalamu alaykum, salam shehe.
Naam, salama.
Salama kabisa, hofu hapa.
Napenda kujitambulisha kwa majina, naitwa Saidi aka Kapungu, mwandishi wa habari wa kujitegemea.
Yes. Yes.
Sawa.
Ndio.
Sheikh, tunaomba nikuulize kidogo.
Auliza shehe.
Kuna vitu kidogo wa Tanzania vinatuacha hoi au wa Afrika kwa ujumla, kidogo tunakuwa hatuvielewi, vinaleta utata sana, au sio bwana?
Ndio.
Hivi kwa nini maskini anapopata hela, au sio bwana, anakuwa anabadilika, yaani anabadilika kila kitu, kuanzia chakula, makazi, mavazi. Kama alikuwa anakula chapati pale kwa mama ntilia, anaondoka tena anaenda kula Kempinski, anakula mapiza, mabaga. Kama alikuwa anavaa suruali, unakuta mtu mzima kabisa, ni mtu wa makamo kabisa, lakini anavaa suruali nzuri. Alikuwa kipindi kile hana kitu, lakini akija akapata kitu tena anakuwa anabadilika, anakuwa kama kijana, manake anavaa modo zile wenyewe wanaitaga modo, au sio bwana?
Ya ukaba zile.
Ukiangalia umri umeenda kweli, lakini anavaa modo, au sio bwana? Na jamii haimshangai kutokana na hela yake aliyokuwa nayo. Hivi kwa nini inakuwaga hivyo?
Ni kweli blaza, labda nikujibu swali lako ulilouliza.
Sawa, ndio.
Swali lako zuri sana. Ila awali umeshatanguliza kuwa maskini akipata.
Mm,
Umeona, wa zamani akipata maskini abadilika tabia na miondoko na kimavazi pia eh.
ndio, ndio.
Lakini tajiri aliozikuta yeye ana kitu cha kawaida.
Mm, mm,
Ni kama ukisema leo hii kipofu akaona au kilema akatembea.
sawa. Mm, na sawa.
Hebu unafikiri kinatokea nini pale?
Ah, sawa sawa. Ah, kweli mtihani sana, mtihani sana, mtihani mkubwa kweli. Sasa maadi ndo namong'onyoka hivyo, shehe wangu, tunafanyaje? Manake mwisho wa siku vitu.